Hayo mpenzi mtazamaji, wacha tugeukie masuala ya mishahara ambapo walimu, polisi na watumishi wengine wa umma watalazimika kungoja zaidi kabla ya nyongeza ya mishahara kati ya asilimia 7 hadi 10, huku tume ya marupurupu ya mishahara SRC ikibaini kuwa ingali kwenye mjadala wa nyongeza ya mishahara. Mjadala huo ukikamilika ndipo uamuzi wa mishahara hiyo utakuwa umetolewa.
The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS na wale wadosi wengine wa bunge na wale wengine, sisi mambo yetu tungojee tafadhali.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais William Ruto akisitisha mipango ya tume ya marupurupu na mishahara SRC ya nyongeza mshahara wake, naibu wa serikali Rigathi Gachagua na viongozi wakuu katika serikali. Matamshi haya yalionekana kuibua mjadala mkubwa, huku tume hiyo ikijitokeza leo hii na kubainisha kuwa matamshi yake Rais William Ruto yalikuwa tu maoni yake, na kama kiongozi wa serikali ana jukumu na haki ya kuchangia katika swala hili.
First is remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback.
Aidha, tume hii imekashifu maoni yake Rais William Ruto ikisema kuwa sio haki maafisa wa serikali kusawazisha hatua ya nyongeza ya mishahara ya umma, kwani hatua hii siyo ya dharura bali ni hatua ambayo ilianza miaka 2 iliyopita na kusitishwa kutokana na gharama ya juu ya maisha.
And therefore, it would not be fair to public officers to say we cannot review their pay, and yet we already froze for 2 years. We did say when the economy improves, we shall review the pay.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hii ya marupurupu na mishahara, wamesisitiza kuwa baada ya ahadi iliyowekwa ya nyongeza ya mishahara miaka 2 iliyopita, ni haki sasa kuendeleza utekelezaji wa mujibu huu, kwani kulingana na sheria hatua hii ni muhimu zaidi na maoni ya umma pia ni muhimu.
In that process of public participation, we've shared the information with him. He has given his views, his concerns, and has asked for additional information, which we shall provide. So that is the context in which we are looking at that.
Kwa sasa matamshi ya Rais William Ruto yatasalia kuwa maoni ya mmoja wa afisa wa serikali, na tume hii mujibu wake ni kuzingatia mishahara ya kulipa majukumu katika serikali, wala sio watu binafsi.
So yes, we will receive all the views. We will consider them in the context of the 5 principles of pay determination, and based on that, we then take a final decision on where the pay will be.
Swali lililosalia na ambalo linaonekana kupata jawabu kwa sasa ni je, afisa wa serikali anapokataa nyongeza ya mshahara hata baada ya kupitishwa kisheria, tume hii itachukua hatua gani baadaye?
So can an individual say, I don't want to take a pay? Now remember, we must also separate a role and a specific state officer. So we set pay for a job. We don't set pay for an individual. But an individual may say, yes, this is the pay you have set for this job, but I don't want to take that pay. That is fine. But that does not change the pay for the role. Because remember, we are talking about roles, not individuals.
Werimu Kimani, Look Up TV.